Habari za leo, karibu sana kwenye mfululizo wa makala zetu za mafunzo ya kilimo. Leo hii tunaenda kujifunza aina nne za miembe ambazo ni nzuri kibiashara, ambazo zinaongoza katika aina za embe ambazo zinaweza zikafanyika kibiashara, kulimwa kibiashara. Aina ya kwanza ni apple. Aina hii ina maembe aina hii ya maembe asili yake ni pwani ya Kenya. Ina rangi nzuri ya njano au rangi ya chungwa inapoiva. Matunda yake ni ya kiwango cha kati na kubwa. Kiwango cha size yake ni size ya kati na kubwa. Yenye muonekano wa mviringo na ngozi laini na hayana nyuzi nyuzi kabisa. Aina hii ina soko zuri na inazaa sana. Maembe ya apple katika soko yanafanya vizuri sana. Ukienda hata sokoni wakati mwingine yanakuwa hadimu kupatikana kwa sababu ya upatikanaji wake. Na wakuta wafanyabiashara wengine wana sosi kutoka Kenya, kutoka wapi. Kwa hiyo ni aina inayoongoza kwa kufanya kibiashara. Kama unafikiria kuwekeza kwenye biashara ya maembe, hii ni aina moja hapo nzuri sana. Aina ya pili ni Kenti. Kenti hii ina rangi ya kijani na njano nzuri inayovutia kwenye sehemu ya juu. Maembe haya ni rojorojo na nyama yake ni ya njano iliyokolea na hayana nyuzinyuzi. Yana ladha nzuri sana. Miti yake ina umbo kubwa iliyonyoka kwenda juu. Ni mazuri kwa kuuza nje ya nchi. Kama unategemea una plani ya kufanya export market kwa ajili ya embe, Kenti ni moja ya aina nzuri sana kwa ajili ya export kwa sababu ya sifa hizo ambazo nimezitaja. Aina ya tatu ni Tommy au Tommy Atkins. Inaitwa Tommy, wengine wanaita Tommy Atkins. Aina hii imekuwa maarufu sana kibiashara kwa sababu maembe yake ni magumu kiasi, yana njano iliyokolea, majimaji kiasi na nyuzi nyuzi kiasi, pamoja na harufu nzuri. Yaani harufu yake ni nzuri sana, aroma ile inavutia. Ni aina nzuri kwa kuuza nje ya nchi kwa kuwa inastahimili kukaa muda mrefu bila kuharibika. Long shelf life. Baada ya kuvuna inaweza ikakaa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo kama unalenga soko la nje, inaweza ikasafirishika muda umbali mrefu bila kuharibika. Aina hii pia inaweza kukabiliana na ugonjwa wa kimamba na madoadoa ya kubambuka. Hizo ni sifa za Tommy Atkins. Aina ya nne ni Kate. Ile ya pili inaitwa Kent, hii inaitwa Kate. Aina hii ina ubora wa pekee katika kuhifadhiwa na inaweza kuachwa juu ya mti kwa muda mrefu hata baada ya muda wa kawaida wa msimu kupita. Matunda yake ni makubwa na yanakuwa na rangi ya kijani na njano au nyekundu iliyofifia. Ina kiasi kikubwa cha weupe au njano au nyekundu kwenye ganda lake ambalo ni nene na gumu. Tunda lake lina umbo kama yai na lenye mviringo mzuri na halina mdomo mgumu. Kikalio chake ni cha mviringo. Mti wake una umbo la kati na huwa na matawi marefu yanayojikunja na yana nafasi inayoruhusu kuonekana vizuri na yana uwezo wa kubeba uzito mkubwa. Aina hii ina soko zuri na inazaa sana na pia ina uwezo wa kukabiliana na ugonjwa wa madoadoa ya kubambuka. Hizo ni aina nne ambazo zinafanya vizuri sana kibiashara. Kama unahitaji kuwekeza kwenye, una plani ya kuwekeza kwenye embe, hizo ni aina ambazo una uweza wa kuwekeza na ukawa na uhakika wa kupata faida kila mwaka. Zipo aina nyingine japo sijazitaja, kuna dodo, kuna bolibo na nyingine. Lakini hizi hapa kutokana na vigezo vyetu, hizi hapa ndio embe zinazoongoza kwa kufanya biashara. Kabla sijamaliza somo letu, ninakukaribisha kwa mahitaji ya miche. Tunatoa huduma ya miche mbalimbali ya matunda kama maembe ambayo nimeitaja hapa, kuna miparachichi ile ya muda mfupi ambayo imefanywa grafting, tuna mipapai ile ya miezi 6 mpaka 7 unaanza kuvuna, tuna ndimu ambazo hazina mbegu zile seedless, tuna limao za muda mfupi nazo ambazo zimefanyiwa budding, tuna michungwa ambayo imefanyiwa budding miaka 2.5 3 unaanza kuvuna. Tuna mifenesi, tuna aina kadhaa ya miche. Na uzuri tuna deliver kwa wateja wa mikoani, tuna deliver. Tuna kitalu chetu Morogoro, SUA na Dar es Salaam. Tuna deliver kwa wateja wa Dar es Salaam na wa mikoani kupitia njia ya mabasi na njia za usafiri binafsi. Kwa hiyo karibu sana kwa mahitaji ya miche, unaweza kupatiwa popote pale ulipo, miche inaweza kufikia. Unaweza ukatupata kupitia 0763 07 10 07, nasi tutakuhudumia, lakini pia tutakupatia na ushauri wa namna ya upandaji pamoja na utunzaji wa miche yako au mimea yako. Karibu sana na tukutane tena katika mafunzo yanayofuata.